Kwa majina naitwa Inkos Songea Mbano nambari 1. Lakini jina la kawaida naitwa Samuel Vitus Mbano, ni mwenyeji wa wilaya ya Songea, manispaa ya Songea. Kwa hiyo kwa kweli niseme kifupi kwamba ndugu zetu wa shirika la UKIMWI duniani Attack AIDS wamefanya jambo la heri sana kuleta ile kongamano ndani ya mkoa wa Ruvuma. Sasa ni mkoa ambao uliko kusini. Ni mkoa ambao inawezekana maambukizi yakawa mengi zaidi na wengi wanaweza kaathirika. Lakini kwa mafunzo ambayo tumeyapata hapa kuanzia jana kwa mdahalo wa vijana umeleta changamoto moja kubwa sana, na watu wengi wamejifunza kuona kwamba kumbe kuna maambukizi ya UKIMWI tunafanyia mchezo, kumbe yapo. Na sija wakafikiri kwamba UKIMWI haupo, bado upo. Kwa hiyo changamoto ambazo zimetokea leo hapa kwa mchango wa vijana kwa kushirikiana na wazee wa kimila na wazee wa dini imeleta changamoto moja nzuri sana, na tunategemea sana sasa kuna mabadiliko chanya. Ya mabadiliko hasi yasiweko. Tunategemea mabadiliko chanya kwa maana kwamba mkoa wetu wa Ruvuma sasa uwe na mabadiliko ya kutosha kuhusiana na jinsi ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya UKIMWI kwa vijana na hata kwa watu wazima pia. Kwa sababu imetokea changamoto kwa vijana kuanza kutafuta sugar baby au sugar mami. Sio wanahama kwenye kundi lao la vijana, wanahamia wazee. Ni kwa sababu ya kukosa kipato. Kwa hiyo nilikuwa nawashauri pia vijana wajishughulishe na shughuli za kiuchumi ili wasiwe tegemezi kwa kina bibi. Ndio maana akilala kule asubuhi akipata hela anaenda kutembea mitaani na kazi hawezi kufanya. Kwa hiyo nilikuwa nawashauri sana vijana sasa wajipange, waende kwenye shughuli za kiuchumi za uzalishaji mali ili wasiwe tegemezi kwa hawa kina bibi. Na hata hawa akina baba na hawa wenzetu wanaohamia kwa mabinti nao wabadilike. UKIMWI upo, sio kusema haupo. Isipo nataka tujihadhari na tuchukue tahadhari hali ya juu sana. Na vijana ndio nguvu yetu sasa tunaitegemea. Sisi vijana wazee, vijana wa zamani. Sasa tunakuwa kwenye umri mkubwa. Nataka sisi tumeshapunguza haya mambo. Lakini na sisi pia wazee tuache kuwachukua mabinti wadogo wadogo. Na tumejaribu kuona ni namna gani sasa kama sisi wazee wa kimila tunatakiwa tufanye. Tunatakiwa sisi turudi sasa kwenye maeneo yetu tunakoishi. Tuweze kushirikiana na serikali, tushirikiane na watu wa mashirika ya dini, tushirikiane na wazee wa kimila katika maeneo husika. Tutajua kabisa changamoto inaanzia wapi. Kwa sababu wengi wetu tunaishi huko, chanzo kikubwa kinaanzia kwenye jamii. Hakuna nasema mwizi ametokea wapi, mwizi anatokea ndani ya nyumba yako. Hauwezi kutokea kokote ule from nowhere. Hili halipo. Kwa hiyo sisi tuanzie kule kwenye jamii, tujue kabisa mzee fulani anafanya jambo fulani ambalo si zuri. Kijana anafanya jambo fulani ambalo sio zuri. Kwa hiyo sisi kama wazee wa kimila tutamwita na wazee wanaohusika, tunakaa nao. Bwana wewe una tatizo 1 2 3 ambalo linaweza kuleta madhara kwako wewe na kwa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tukishakaa nao ili inaweza kutusaidia sana kupunguza maambukizi ya virusi vya UKIMWI kwenye jamii zetu. Ndio.
Kuna mmoja katika kikao moja nilihudhuria wakati tunaanza kutangaza hii maadhimisho, akawa ametoa hoja kwamba pengine malezi ili tuondokane na changamoto ni malezi yaanzie chini. Labda hilo unaweza kulizungumziaje? Kwa sababu kama umesema hapo kwamba kuna vijana wanajihusisha na mapenzi na mashuga mami na nini, lakini tunaamini wewe umetoa ushauri hapo kwamba wanapaswa kuachana na hivyo, lakini tunasema kuachana inakuwa ni ngumu sana. Je, swala la kuanzia msingi ya malezi lina nguvu kiasi gani?
Ni kwanza niseme kweli malezi sasa hivi yamekuwa hafifu ndani ya jamii zetu. Wazazi wengi tumewatelekeza vijana wetu. Hatuwaonyi kuanzia nyumbani. Kwa hiyo tunawalea katika malezi ya kinyanyanyanya. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri sasa maadili inatakiwa afanyiwe kazi kwa uzito wake. Hata kama sisi wazee wa kimila tutakapokuwa tunasema maadili ya huyu kijana mmonyoka 1 2 3, tukishirikiana na viongozi wa serikali, na uhakika kabisa tunaweza tukapunguza hilo tatizo kwenye jamii zetu. Kwa hiyo kama kweli na ibada njema inaanzia nyumbani kwako, au ibada njema inaanzia nyumbani, sio nje hapo. Kwa hiyo na sisi kwenye familia zetu tuanze kuweka msimamo na tahadhari kubwa sana kwenye jamii zetu, kwamba unaona mtoto anakwenda tofauti, hebu kaa naye, mwambie kuna 1 2 3. Akishindikanika kuna viongozi wa kimila unakwenda nao kule. Ukishindikanika basi kuna serikali ambayo unaweza kushirikiana nayo.